Kuwa na wake wawili kuna raha na changamoto zake. Sasa wengi wanataka raha tu, hawataki changamoto. Mkamandume au Mohamed bin Abdulrahman, mtawala wa Pemba katika karne ya 15, alikuwa na wake wawili. Kwanza alihakikisha hawaonani.
Mlikuwa na vyumba 25 katika nyumba hilo, na mke mmoja aliweza kuishi upande mmoja na mwingine aliweza kuishi upande mwingine bila ya kuonana.
Wake zake walijuaje kama wapo wawili wakati hawaonani?
Bila shaka walikuwa wanajua kwamba mume wangu ana mke mwingine, kwa sababu kulikuwa na masiku akiwa hayupo yeye anakaa kwa upande mwingine, na kwamba walikuwa hawaonani hasa.
Katika makazi ya Mkamandume kulikuwa na kisima kimoja tu, alihakikisha pia hawakutani kisimani.
Mke wa kwanza aliweza kuteremka kwa ngazi, alichota maji kwa kata, ambayo nasema kwamba kisima hichi kilikuwa na ukuta uliokata katikati.
Huyo ni bi mdogo, bi mkubwa je?
Yeye huyu alichota maji kwa kupandisha maji kwa roda. Walikuwa hawaonani, isipokuwa kata na ile ndoo iliyoteremshwa kwa roda ndio zilikuwa zinaonana huko chini. Ni wake wawili ambao walitengwa kwa namna ya wivu.
Historia inaainisha kuwa wake hao walionana kwa mara ya kwanza siku ambayo Mkamandume alipokimbia na wake zake baada ya ujio wa Wareno. Fatuma Matulanga, TBC, Pemba.